Ni moja ya mistari ya Biblia kutoka katika kitabu hiko kitakatifu ikisema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tafsiri yake ni nini? Ni kutokana na kile ambacho amekizungumza mbunge wa Hai ambaye ni Bwana Mafue, Mheshimiwa Mafue, akizungumza kwamba moja ya kitu kinachodidimiza taaluma ama elimu katika taifa letu ni nidhamu, lakini pia mbali na nidhamu pia ni physical appearance ambayo inamfanya mtu aweze kuhukumiwa tofauti na vile ambavyo anaonekana. Hayo ameyazungumza leo bungeni pindi alipokuwa akichangia hoja katika habari nzima ya elimu na kuweza kuzungumza kwamba katika mtazamo wake wote na kuweza kufanya research zake zote amefanikiwa kugundua kwamba wanafunzi wengi wanaosoma na kuweza kufikia hatua ya kuweza kuwa na shahada ama zaidi ya shahada wanakuwa hawana ulinganifu wa mtazamo wao pamoja na kile ambacho wamekipata. Ameuliza swali akisema, je, nini ambacho serikali ingeweza kufanya kuhakikisha kwamba wanaendana na wanafunzi hao na kile ambacho wanakuwa wanakimiliki kichwani? Lakini moja ya kitu ambacho amekizungumza katika habari nzima ya nidhamu na muonekano, amezungumzia kile ambacho chuo cha Mtakatifu Agustino, yani St. Augustine University of Tanzania, kilichopo Mwanza ama jijini Mwanza nchini Tanzania, kimefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba kinaweza kuboresha na kuweza kuweka mazingira rafiki ya mwanafunzi ambaye anasoma na kuweza kumaliza akiwa angalau na muonekano wa namna hiyo. Je, nini ambacho kinaweza kikafanyika katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wa vyuo vingine pia nao wanaweza kuishi katika misingi hiyo? Lakini mbali na mtazamo wake mheshimiwa, nini ambacho unahisi kwamba serikali ingeweza kufanya ili kuweza kuwatoa wanafunzi katika wimbi hilo baada ya kuhitimu masomo yao ya vyuo vikuu katika ngazi ya shahada na ngazi zingine, wakaweza kuwa na mionekano halisi ya kile ambacho wanakuwa wamekibeba kichwani, kwani imefika mahali taaluma inadharauliwa kutokana na mionekano. Haya ni maneno kutoka bungeni leo katika kikao cha 12 cha bunge, akiwa amezungumza mheshimiwa kutokea jimbo la Hai. Basi uwe na wakati mwema, karibu sana, barikiwa sana mwanafamilia.